Karibu na au jambo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kituo cha television online ya The JoFa Media ambacho kinaendelea kupeperushia matangazo yake mbashara toka mtandao wa YouTube. Leo utakuwa na Mibanza Alain Taxis na pia nitakuwa na mwalikwa wetu wa siku ambaye ataenda kujitambulisha mwenyewe. Lakini kabla tujafikia tukujuze nini tuongelea leo, na kualika kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii ikiwa ni The JoFa Media. Karibu. Naam, na mwaliko wetu wa siku, huenda mtazamaji na msikilizaji wetu angetamani kujua ni nani The JoFa Media imempokea studioni.
Mimi naitika kwa jina la Jules Ngeleza nikiwa presidenti wa vijana ndani ya mtaa wa Goma.
Naam, shukrani sana Jules Ngeleza, na mimi ni Banza Alain Taxis, mwandishi wa habari wa kituo cha television online ya The JoFa Media. Karibu tena kwenye studio zetu na tunakushukuru sana kwa wito wako.
Tumekaribia ndugu Banza.
Naam, huenda ndugu Ngeleza tungepiga pointi mara moja ama nyingine, unaweza kutupatia hali halisi ya usalama iliyoko maeneo ya hapo ulipo Goma, Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC?
Ndio mpasha habari inaomba kuelewa ya kwamba hali ya usalama imeendelea kukua mbovu ndani ya mtaa wetu wa Goma. Na hiyo inatambulika kupitia namna mbalimbali. Kuna kesi za kubeba watu mahali pasipojulikana. Kuna masasi ambayo inaendelea kulia usiku kucha bila kujua inalia kwa sababu gani. Ndio tunakuwa ndani ya mji wa Goma, na Goma imekuwa pembezoni na sehemu mbalimbali ambapo kunapatikana vita ambayo inabainisha jeshi letu na hao wauni wa M23, na hiyo inaacha kunakuwa movement nyingi ya watu ambao wanatoka maeneo ambapo walikuwa wakikaa na wanakuja huku Goma wakikimbia vita. Kama kunakuwa raia, kunakuwa pia maaskari ambao wame kuwa wengi sehemu za kata la Lac Vert. Kunakuwa pia na au ambao tunawaita wazalendo wenye wameitika kusaidiana na jeshi letu kwenye mstari wa mapambano. Na ndani ya hiyo kavuyo kunakuwa kweli watu ama wengine wajambazi wenye wame jiruhusu kuvaa sare za kijeshi na wanakamata pia silaha ambazo zinatembea kiolela hapa mjini Goma, na hiyo inasababisha ukosefu urasmi wa usalama na watu wamekosa waweze kufanya nini. Kama vile usiku wa kuamkia kucha jana kucha leo kunakuwa mwende pikipiki yaani motar ambaye wamemdunga masasi sehemu ya kata la Keshero kunako aveni ama mkoa mdogo Mama Christine ndani ya mkoa wetu wa Goma, na hapo hapo akaweza kuaga dunia. Na hao ambao wameweza kufanya kitendo kama na hiki wameweza kuwa wamevaa pia sare za kijeshi na wakakamata pikipiki yake wakaibeba kwenye nafasi ambapo hakujajulikana kwa saa kama na hizi.
Naam, na alipopigwa risasi ilikuwa ni kwenye mazingira gani na alikuwa anatokea wapi, majira ya saa ngapi? Hebu tupe picha kidogo kuhusu mkasa huo.
Ndio ni kusema kwamba ilikuwa sehemu ya nafasi ambapo wanaita hospitali ya Keshero, ni ndani ya kata la Keshero, kuyo mkoa mdogo wa Mama Christine, na alikuwa anabeba au marugaruga ambao waliweza kumpiga masasi na walikuwa wakivaa sare za kijeshi. Na nilisema pia hapo kama wameweza kubeba pikipiki yake sehemu ambapo haijulikani, ilikuwa masaa moja kuvuka dakika 50 hivi. Na wakati tu ulikuwa ukiniita, nimekuwa nimemaliza kuongea na moja wa familia ya kwao ambaye amekuwa ameniita naye pia kuuliza habari fulani fulani, na ameniambia ya kwamba muhanga alikuwa akiitwa kwa jina la Pablo Kanane, na alikuwa mkimbizi kutoka Sake. Amekuwa pia ndani ya hao wakimbizi Lakini yeye alikuwa anaishi ndani ya familia ya jamaa yake ambayo ilikuwa inamchunga kidogo, na kwa kumpa kazi wamemtafutia pikipiki na ndo alikuwa ametembea. Amefika hapa Goma mnamo tarehe 7 ya mwezi wa pili na amekufa pia tarehe 6 kuamkia ya tarehe hii 7 mwezi wa tatu. Maana ni kusema ya kwamba amekuwa amefunga mwezi mmoja hapa mjini Goma.
Naam, yani ni kusema ya kwamba hali ya usalama licha ya mirindimo ya risasi maeneo ya Sake na kwingineko umbali kidogo na Goma, Goma nako inapitia Kalvari inaonekana hivyo.
Goma tumepitia hali ngumu ya ukosefu wa usalama. Kuna changamoto kubwa sana yenye inaacha watu wanalala na uoga bila kujua ya kwamba wanaweza wakalamuka wenda kesho. Ni Mungu tu ndiyo iko anatusaidia hapa, ingawaji kumekuwa hatua fulani fulani ambazo zimeweza kukamatwa na wakuu viongozi, lakini hiyo hali inaendelea kuwa mbovu mbovu kwa kiasi kikubwa hapa Goma.
Naam, na unadhani kitu gani ambacho kinatuma hizo hali za usalama mdogo uzidi kuendelea zaidi sana huko Goma?
Nimesema ya kwamba kumekuwa hiyo wanaita kwenye lugha ya Kimombo circulation illicite ya hizo silaha, kwa sababu kuna pia watu ambao wanajiita kimabavu ya kwamba ni wazalendo, na hao wakisha kuvaa silaha, wakisha kukamata silaha wanavaa hizo sare za kijeshi, inakuwa kugumu kuweza kuwaidentify, na ndani ya hiyo confusion watu antuka wamekosa waweze kufanya nini, na wakuu viongozi wanaendelea kuona kama hakuna jambo lolote, ingawaje watu wanalia, tunawapatia habari kamili, lakini hakuna kile ambacho kimeweza kuchukuliwa ili kuweza kuweka mwisho kwa hili jambo, kwa sababu linatesa watu kiolela.
Yaani ni kusema ya kwamba toka visa hivyo vianzishwe, serikali ya Kivu Kaskazini haijafanya lolote, haijaingilia kati mikasa hiyo.
Kuna hapo awali hatua fulani fulani ambazo zilichukuliwa na wakuu viongozi ya kuweza kusema pikipiki zisiweze kutembea après 18 heures, mais lakini ni mambo ambayo sisi kwetu kama vile vijana tuliweza kushtumu, tukasema ya kwamba wakubwa wako na hiyo jukumu ya kukamata hatua kubwa kubwa zenye zinalenga kuepusha watu na mambo fulani fulani ambayo inaendelea kusababisha ukosefu wa usalama. Hawakuweza kusikia, lakini wameendelea tu kukamata zingine hatua zenye zinalenga kuwapatia pesa zidi ya mgongo wa raia ambayo wameweza kuteswa siku nyingi juu ya kukosa usalama, kunakuwa vita, kunakuwa mambo kadhalika, lakini wakuu viongozi wanafanya kama vile hawaelewi kitu na hawasikie kitu, na wanaendelea kuacha population ama raia waendelee kuteketea ndani ya hali kama na hii.
Naam, nikikumbuka vizuri, wakati hatua hiyo inachukuliwa ya kusema kwamba pikipiki zisitembee usiku, ilikuwa ni kwa lengo ya kusaidia raia kutokana na visa ambavyo vinaenda kujiripoti kwa siku kadhaa, tena kwa siku mfululizo. Lakini kama nina kumbukumbu nzuri, nyinyi raia vijana wa Goma mlikuwa ni wamoja ambao walikuwa wakipinga hatua hiyo ambayo ilikuwa ni ya kuwasaidia. Sijui unasemaje kuhusu hili?
Ndio tuliweza kuipinga kwa sababu haikukuwa hatua rasmi yenye naweza kulinga watu. Nimesema pia ingawaje hatua fulani fulani zimeweza kuchukuliwa kama vile hiyo ya kukataza pikipiki zisiweze zikatembee, watu wanaendelea kuuliwa na mambo yanaendelea kuchanganyikisha watu hapa. Hakuna kile ambacho kinaonyesha ya kwamba hizo hatua zinaleta usalama, ila zimechangia kwa kiasi kikubwa kusababisha ukosefu wa usalama na watu wanaendelea kukufa akiolela. Na ndio kwa maana sisi kwetu tuliweza kupinga hatua kama na hizo, tukisema ya kwamba hazirahisishe watu, lakini zinaenda kuwapatia hizo nguvu za usalama pesa, kwa sababu kuna wale waendesha pikipiki ambao wakati wanarudia kwenye makazi yao kwa hizo masaa ambazo ziliweza kuwekwa na wakuu viongozi, Kuna hizo nguvu za usalama ambazo zinawashika na kuwaomba pesa, wanawapa pesa, wanawaacha pikipiki ziendelee kutumika. Na sisi kwetu tumesema ya kwamba kumbe hiyo hatua ilikuwa inalenga kuwatafutia wao pesa, ila haichangie kwa kiasi kikubwa kuweza kulindia watu usalama. Na ni vitendo kama na hivyo ndio tunaendelea kuvipata hapa kwetu, vinaendelea kuripotiwa hapa na pale, na wale ambao wanavifaa kuendesha hizo pikipiki ambazo watu zimechangia kwa kiasi kikubwa kuliko ziweze kuleta usalama, zimesababisha ukosefu wa usalama. Na kwetu sisi tumesema ya kwamba tuliweza kuzipinga kwa sababu ni hatua zenye zilikuwa zinalenga kuwatafutia hizo nguvu za usalama pesa. Wakati au waendesha pikipiki wanarudi nyumbani, hizo ngazi za usalama, polisi na watu wengine wa ujasusi wanawashika na kuwaomba pesa. Na sisi tunasema ya kwamba kumbe walikuwa wakitafuta pesa au kwa wanatafuta usalama wa watu, na ndio kwa maana sisi tulisema ni hatua mbaya na inabidi wakuu viongozi waweze kujiweka ndani ya katiba ambayo inasema ya kwamba wako na jukumu yoyote ya kuweza kulindia watu wa usalama wakikamata hatua kubwa na zenye kweli zitaweza kurudisha picha ya usalama mwetu mjini mwetu Goma.
Naam, nakumbusha kwamba ni Bwana Jile Ngilema, kiongozi wa vijana maeneo ya Kivu Kaskazini, Goma. Bwana Jile, huenda una mtazamo hupi kuhusu hali ya usalama inaendelea kuwa si shwari? Una pendekezo, mtazamo kwa serikali ya mahali pamoja sana na serikali iliyoko Kinshasa? Karibu tena.
Nawaza ya kwamba sisi tumeweza kuteswa siku nyingi na kupitia hali mbalimbali ambamo usalama umeendelea kuwa mbovu. Tumesema ya kwamba wakuu viongozi kwa kweli, kulingana na katiba ya nchi wako na hiyo jukumu ya kutulindia usalama. Kwetu usalama sio hiyo ambao wanaita kwa lugha la Kimombo faveur. Usalama ni haki yetu sisi kama vile Wakongomani, kwa sababu tuliweza kuwachagua ili waweze kuboresha maisha yetu sawa vile ile ya kutulindia usalama. Ndio kwa maana tunasema ya kwamba sisi kwetu tumeweza kuona ya kwamba kile ambacho kinasababisha kwa kiasi kikubwa ukosefu wa usalama ni hiyo ambayo tunaita circulation illicite ya hizo silaha ambazo zimeshikiliwa na au marugaruga ambao wanajiita kimabavu ya kwamba ni wazalendo. Na tunasema ni vizuri wakuu viongozi waweze kuona ni namna gani watati. Mimi sikusema ya kwamba nimewatupia mawe, na naendelea kusupport kazi ambao au wazalendo wanaendelea kufanya pembezoni na jeshi letu la FARDC, kwa sababu sisi sote katiba yetu inatuambia kipengele chake cha 63 ya kwamba tuko na hiyo jukumu ya kuweza kuweka nguvu zetu zote ili kugombania nchi yetu, na wao wamefanya hivyo. Lakini nimeshtumu ya kwamba kuna marugaruga ambao kisha kufanya mambo mabaya ndani ya maavenue, ndani ya makartier ya kwabo, nao pia wanakimbia ndani ya hiyo movement, wanasema ya kwamba pia nao ni wazalendo. Na nimesema ya kwamba inabidi sisi vijana na government tuweze kutumika bega kwa bega ili kujua wale warugaruga ni wanani ambao wamejikimbiza ndani ya wazalendo ili kuleta picha mbaya ndani ya wazalendo na kuwatosha humo na kuwaweza kuwaacha wafungwe na watolewe ghadhabu kubwa kulingana na maafa ambayo walikuwa wameifanya, lakini wasiingie ndani ya hiyo ambayo tunaita wazalendo ili kuharibisha picha yao. Tumeendelea kushutumu ya kwamba kuna watu ambao wameendelea kuopere abusivement ama wamejiita kimabavu ni wazalendo na wanaendelea kufanya mambo mabaya kwa jina ya wazalendo. Ni hiyo ambayo tunaendelea kushutumu, mpasha habari.
Naam, Bwana Jile Ngileza, nakumbusha kwamba uko kiongozi wa vijana maeneo ya Kivu Kaskazini, mji wa utalii wa Goma. Sijui kwa kumalizia, sababu muda kabisa unatukokota mashati hivi, kuna neno ulitarajia kuongea kumbele ya TV yako afu ilikuwa kama umeisaulika, unaweza kukaribishwa tena, na kama hakuna tunakata mkeka.
Nadhani inabidi tu niweze kuwashukuru kwa sababu yote nimeweza kuisema, kwani mmeweza kutupatia fursa ya kuweza kuongelea ili jambo la ukosefu wa usalama, ili pia watu ambao wanapatikana sehemu za Uvira, sehemu za huko ambapo redio yenu inafikisha sauti waweze kutusikia na waweze pia kutuletea mchango wao, waweze kutupatia mashauri mbalimbali ili watuoneshe ni kwao mambo yamedhibitiwa namna gani na usalama umeendelea kuonekana huko namna gani. Wamesikia pia na sisi kwetu huku vile usalama umeendelea kuripotiwa, ukosefu wa usalama waendelea kuripotiwa, na sisi tunawaza ya kwamba hiyo ni fursa nzuri na inaomba tuwashukuru kwa sababu mmeweza kuacha sauti yetu inafika nafasi ambapo haingelifika. Asante sana.
Na sisi tunakushukuru pia na tunakualika tena kwa siku nyingine. Kwa heri.
Asante.
Naam, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu, tulikuwa naye Jules Ngeleza ambaye ni mratibu wa vijana maeneo ya Kivu Kaskazini Goma. Tulikuwa tukizungumzia kuhusu usalama kwenye maeneo hayo ya mji wa utalii Kivu Kaskazini. Mimi ni Banza Alain Taxis mbele ya kipaza sauti hapa, na yeye ambaye uliendelea kuifuatilia ni The JoFa Media. Nachokualika uende kulike, kushare na kusubscribe channel yetu hii kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Asante na karibu tena. Chao.